Video yetu ya leo inaanza, kuna mwanamke yupo katika gari, ghafla anapata usingizi mzito, anakanyaga mafuta na gari inaanza kutembea. Bahati nzuri pembezoni mwa barabara kuna ombaomba ambaye yupo pembeni anapiga gitaa ili apate pesa. Anamwona mwanamke amelala lakini gari inatembea. Yule maskini ombaomba homeless anashtuka, inabidi amfuate mwanamke amgonge mlango kwamba mam, fungua gari, unaendesha gari ukiwa umesinzia, hii italeta madhara makubwa sana. Basi mwanaume inabidi afosi aingie katika gari na avute handbrake ili gari isimame iache kutembea. Gari inasimama, mwanamke anashtuka, anamkuta kuna mwanaume yupo ndani ya gari. Jamaa anamwambia mwanamke kwamba nimekuokoa, nimeokoa maisha yako, inawezekana ungepata ajali na ingekupotezea maisha. Mwanamke anashtuka, anamwambia mimi sijali, umenisaidia kitu gani? Lakini umechafua gari yangu na utanipa gharama za kusafishia gari. Jamaa anasema mam, mimi ni maskini sijiwezi, na hata hiyo pesa ya kusafishia gari yako ndaitoa wapi? Mwanamke analoki gari, anasema hauwezi kutoka, yaani wewe ngoja aje boyfriend wangu akunyooshe. Sasa wakati huo jamaa alikuja kumsaidia mwanamke tu kuokoa maisha yake, lakini baadaye ikageuka kuwa matatizo na kesi juu yake. Bana, jamaa ndani ya muda mfupi anamwona kuna mtu anaenda anaiba gitaa lake na anakimbia. Anambembeleza mwanamke kwamba naomba unisaidie, nifungulie mlango niondoke. Mwanamke anasema wewe leo utajibeba, mlango sikufungulii, na anakuja mume wangu atakukuta hapa akunyoshe. Sasa huyu mwanaume aliyemsaidia mwanamke akamuuliza, hivi sura yako sio ngeni, nilishai kukuona wapi? Mwanamke akasema mimi haujawahi kuniona sehemu yoyote wala sijawahi kukutana na wewe. Jamaa akaangalia mfukoni kwake, alikuwa na karatasi. Kwenye karatasi ambalo lipo mfukoni mwake kuna picha ya mwanamke na mwanaume, ambapo wameandikwa hawa watu wanatafutwa, ambaye atafanikisha kuwakamata basi atalipwa kiasi kikubwa sana cha pesa. Na ndio maana nikajiuliza nimewahi kumuona wapi, kumbe anatafutwa na nilimuona kwenye matangazo. Basi jamaa akajitoa ufahamu, akamkumbatia mwanamke. Mwanamke akamaindi sana kwamba acha ujinga, unanikumbatiaje na unanikisi, mshenzi wewe, unanuka, unatoa harufu mbaya. Basi ndani ya muda mfupi kweli mpenzi wa huyu mwanamke akawa anakuja. Alivyokuja anamuuliza mwanamke, huyu nani katika gari? Mwanamke anamwambia simfahamu na nashangaa tu ameingia katika gari, huyu ni kibaka. Basi mwanamke akamwambia jamaa aliyemsaidia kwamba fungua mlango ukimbilie msituni huko, huyu mume wangu atakumaliza, atakupotezea maisha. Jamaa ile anatoka tu katika gari anaanza kukimbia, mpenzi wa mwanamke anamkamata, anamwambia wewe ni mwizi eh? Mmezoea sana, hem sogea kwanza hapa. Anamtia bonge moja la ngumi, kisha anamkamata anaanza kumsachi. Katika harakati za kumsachi anamkuta na simu ya mwanamke wake. Anamwambia mke wangu, hii ni simu yako eh? Mke wake anamwambia ya, ni simu yangu. Jamaa anamwambia wewe leo ngoja nikuadabishe. Anampiga bonge moja la ngumi, jamaa anaanguka chini akiwa anaugulia maumivu. Jamaa anasema okay fine, ujifunze tu, sio kila mtu unaweza ukamuibia. Jamaa huyo anaondoka zake, anaingia katika gari. Yule jamaa ambaye alitoa msaada na akaiba simu anaenda kuchukua ndoo ya takataka, anamwagia juu ya gari. Jamaa anasema siwezi nikaondoka gari ikiwa chafu kama hivi, ngoja nimfuate nimwadabishe. Jamaa ile ametoka tu anaenda kumpiga tena jamaa. Ghafla ndani ya muda mchache sana askari wanakuja. Askari wanakuja wanamkamata jamaa ambaye ni boyfriend wa mwanamke na wanaenda kumkamata mwanamke. Mwanamke anashangaa nini ambacho kimetokea. Kumbe bana, jamaa alifanya mchezo mmoja mtamu sana. Muda ambao wanamkumbatia mwanamke na anamkisi, aliingiza mkono mfukoni akaiba simu. Alivyoiba simu akapiga namba ya polisi ili polisi wajue kwamba huyu mtu anahitaji msaada wa haraka wakamsaidie. Alivyopiga namba ya polisi, polisi wakafahamu kwamba katika lokesheni hii kuna msaada wa haraka unahitajika. Basi polisi wakaenda katika sehemu husika ndo wakamkamata jamaa. Kumbe jamaa alifanya ujanja na akili kubwa sana kuwasiliana na polisi bila hata kuzungumza. Polisi waliposikia mazungumzo na maongezi tu wakajua hapa msaada wa haraka unahitajika. Jamaa kumbuka, aliibiwa gitaa lake, na gitaa ndo kitu ambacho alikuwa anakitegemea katika maisha yake ya kufanya kazi, apige gitaa watu wamchangie pesa aishi. Basi kitu ambacho kilitokea, jamaa polisi wakamfuata wakamwambia, wewe ndo mshindi na umejishindia kiasi kikubwa sana cha pesa. Hawa ni wahalifu ambao polisi tulikuwa tunawatafuta kwa muda mrefu sana.
Na wamevunja store kadhaa hapa mjini na ni watu hatari sana pale ambapo unakutana nao. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa ushujaa na kwa hichi ambacho umekifanya. Tutakununulia kitu chochote ambacho utakihitaji, lakini pia zawadi ya pesa zako zipo pale pale. Kwa hiyo jamaa akashukuru sana, akamwambia mimi nimefanya hivi kwa wema tu, sio kwamba nahitaji pesa. Polisi wakamwambia usijali, umefanya kwa wema, lakini wewe unastahili kupewa pongezi. Jamaa akabadilishiwa maisha bana, akapewa mapesa mengi sana. Kuanzia siku hiyo akawa sio ombaomba tena, akabadilisha maisha yake, akaishi vizuri na mambo mengine yote yakazidi kusonga. Mimi na imani kupitia video hii kuna funzo kubwa sana ambalo umelipata. Sasa niambie katika comment hapo chini kwamba ni kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kupitia hii video, lakini pia uniambie unapatikana wapi. Je, video hii unaitizama ukiwa mkoa gani? Karibu sana, nikushukuru sana kwa muda wako kuendelea kutufuatilia kila siku kupata story nzuri kama hizi ambazo kila siku mimi Jimmy Godfrey kutokea Bongo Star Media nitakuwa na kusimulia hapa hapa. Usitoke tafadhali, subscribe kwenye chaneli yetu ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu na kuzitizama. Siku njema iwe nawe. Basi mimi niseme tu bye bye.